Yes, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Boss NYAW Online TV. Tafadhali kama ndo kwanza umefungua katika channel yetu hii, tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwana familia. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Unapoingia katika mtandao, basi search jina hili hapa Boss NYAW, utapata video zetu zote. Na utapo search video hii zitakuja video aina mbili. Kwa hiyo nikuonyesha mfano. Ipo kama hivi video yenyewe, tujalie mfano kama hii. Hebu nisikilize hapo vizuri. Hebu sikiliza hapo ninavyokuelekeza jinsi ya kufungua channel yetu ili uweze kupata video zetu. Hebu angalia vizuri ninavyokuelekeza. Ndio utabonyeza hapa YouTube kama ninavyokuelekeza hapo, alafu utafungua huku, tazama vizuri, tazama vizuri, utabonyeza namba ya uhakika ya mawasiliano kila wakati, pendelea kutumia hii mwisho 42, hata WhatsApp inapatikana. Una ushauri wowote na jambo lolote, tupigie namba hizi ambayo Zantel 6 19 19 42. Angalia jinsi kama unavyoiona hiyo. Tazama.
Basi zitafunguka hizo video, utafunguka na mambo mengi sana utajifunza video zote za mambo ya tiba, elimu mbalimbali.
Haya, okay. Haya, kwa maana hiyo, kwa yule mtu ambaye kama heading inavyozungumza dawa ya biashara, ikiwa na biashara yako tayari ulikuwa unaifanyia kazi biashara yako, lakini ikawa hafla haiendi na unahisi ni mauzauza, na dalili ya kujua kama biashara yako imechezwa kwamba tayari hapo mwanzo, yale mfano kuna kuja watu wengi wananunua bidhaa yako wanakusanyika, lakini ghafla tu pengine aliwahi kuja mtu alitaka ukopeshe kitu ukamkatalia, akakwambia sawa, lakini nitakuonyesha. Na baada ya kuambia kauli ile ukaona matokeo biashara yako haiendi, au ukaona lala, unaona mauzauza, ndoto mbaya, basi ujue kweli umechezwa. So that kurejesha biashara yako ili inawiri na kuiwekea kinga ili biashara uuze kama zamani au kuliko zamani, cha kufanya kwanza, chukua maji yako, utasomea Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Utairejea mara 31, alafu utarashia ndani ya duka lako kuweza kuondoa ubaya wote uliowekewa. Baada ya hapo, kama pepa ni kama unavyoiona mbele yako picha hii hapo ambayo ya maelezo, anakueleza biashara. Andika shekeli hii kama unavyoiona hapa chini katika karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari kwa kutumia zafarani iliyochanganywa na maji ya waridi na miski, kisha uifukize kwa bukhuri zenye harufu nzuri, yani kama udi, nadi, ubani, zukra, jawaa, unaweza ukatumia hizo. Alafu iandike siku ya Alhamis asubuhi baada tu jua kuchomoza, kisha utaitundika katika biashara yako mlangoni wanapoingilia wateja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utapata wateja kwa wepesi, ambao wateja hao kipindi cha nyuma walikuwa wakija, baadaye wakakata kutokana na mtu fulani kukuchimbia mkwala baada ya kutaka kukopeshe kitu ndani ya duka lako, ukamkatalia, akakwambia atakuonyesha, ama kuna mauzauza fulani tumepita, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, badala ya kukosha dawa ile, basi hii utaiandika na utaitundika katika biashara yako, utafanikiwa. Na ndugu yangu, tuonane katika video nyingine. Usiache kusubscribe na kulike na kushare kwa channel hii Boss NYAW Online TV ili uwe mwanafamilia, na kama ushasubscribe basi share na kulike Na vile vile kama utakuwa na shida mbalimbali unaweza kutafuta kwa namba zetu za simu Zantel ya 6 19 19 42, yani nyota 255 776 19 19 42. Hata kwenye WhatsApp tunapatikana. Tunatibu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ahsantum.